Mwenye kujua thamani ya utanashati wake huhakikisha anatafuta sehemu ambayo itamfanya aonekane mtanashati zaidi na zaidi. Karibu kwenye Mwendo Kasi Exclusive. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera anaitwa JM John Mwonga. Inabidi ufahamu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mitandaoni na ni kuhusiana na video mpya ya msanii Zuchu. Tumeonekana kuna mambo mengi sana yanakuwa yanaongelewa na nini, so tukasema leo tutafika kitaani pia tuongee na wahusika watupe majibu. Before that, inabidi ufahamu kwamba nipo sehemu moja ambayo inaweza kubadilisha muonekano wako na ukawa mzuri kabisa ukashine just like this. Ni hapa hapa wanafahamika kama Msukuma Cutting Master. Wanapatikana Instagram kama Msukuma Cutting TZ, lakini pia location yao ni hapa hapa panafahamika kama Mwenge Mpakani. Ukifika hapo ulizia kwa Msukuma Cutting Barbershop, uje utishe na uweze kung'aza kama hivi ili tuweze kujua inakuwaje. Ladies and gentlemen, here we got Beka 360, moja kati ya models ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ambayo tumesema leo tutapiga na story kwenye Mwendo Kasi Exclusive. What's good brother?
Ah, fresh fresh mzee baba.
Bana mzuka.
Good mzee wangu.
Mapambano yanaendelea au sio?
Yap, kama kawaida.
Haina noma. Tulizoea kuona kwenye video mbalimbali. Tulikuona kwa Mbosso of course ya juzi kati hii ambayo imetoka, tukakuona kwa Diamond Platnumz na Rayvanny, lakini pia tumekuona kwenye video nyingine pia, na juzi tutafika kwenye video ya Zuchu. Lakini juzi kati nimekuona kwenye movies, ilikuwaje?
Ah, fresh mi yani sijua modeling inadili na vitu tofauti tofauti, unaona? Kwa hiyo chochote kinachokuja mbele kikiwa katika mandhari fulani ya naweza nikasema mitindo tunapiga tu. Kwa hiyo ni issue yoyote tu tunafanya.
So hii ni baada ya matokeo mazuri ya kushiriki vizuri kwenye videos and mtu anakupa deal ya kushiriki katika movie, au ilikuwaje?
Sio movie tu, yani hata dini nyingine tofauti tofauti. Mfano kuna kama issue nzima za labda mavazi, mtu anaweza kuita pia umvalie, kapiga, japo wanakata vichwa, wanaposti hivi, yani idea tofauti tofauti tu. Sio movie, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba modeling imedili katika mambo tofauti tofauti.
Hivi model siku hizi Bongo lazima uwe na tattoo nini uchore uwe. Yeah.
Hamna tattoo, inategemea tu. Kwa mfano kama mimi hivi namaanisha kila mmoja ukiona mtu kaeka tattoo, kuna mwingine anaweka anapenda tu aonekane kachafuka, ila wengi wanakuwa wanamaanisha. I mean, ni memory. Mimi naweza nikasemaga ni memory yani ya mtu fulani.
Mimi naamini ile wewe model mzuri lazima ufit katika kila character. Inapotokea umechora tattoos, ushakutana na character ambayo unatakiwa ukae, aidha kuna video au movie, au fika kulimit kutokana na tattoos.
Inategemea na idea ya director, kama director wa movie au labda director labda ni nyimbo, inategemea. Ila kuna sehemu unakuta hutakiwi kuwa na tattoo, kwa hiyo anafiti mtu mwingine.
Deal gani ambayo ilitakiwa uwepo afu ikashindikana kutokana na tattoos na muonekano wako?
Ah, hamna, yani mimi kila deal inayonifuata fresh, muonekano unakuwa umefiti.
Sawa sawa bana. Kazi gani nyingine ambazo labda zinakuja ambazo watu na hawajawahi kabisa kuzisikia ambazo pia umeshiriki?
Ah, zipo lakini kubwa ni kuna tamthilia. Kwa hiyo muda wote ile, kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado havijakaa sawa, ila mambo yakaa fresh, makubaliano fresh, wataniona kwenye tamthilia. Sio kwenye video. Video zikiwa zinatokea tunalipua, ila kwenye tamthilia sana sana.
Mafanikio yenu mara nyingi watu wamekuwa wakiwaona models wengi ambao mnafanya tasnia hiyo, mnaonekana kama vile kutafuta jina, baada ya jina mnakuwa, sorry kusema hivi, lakini mnakuwa kama vile wakulelewa fulani hivi, yani kwa sababu tu ya ubenten na nini. So kwa upande wako unafanya ili ufike wapi? Na je, kweli kuna hiyo dhana na wengi labda wanatafuta jina ili kufikia kuwa hivi?
Ah, mazingira yapo. Of course kuna watu, yani kuna mtu ambaye anataka labda naye anakuwa na issue zake labda. Unaona, kwa hiyo mtu anataka kufuate upate mazingira kama yale. Yapo, ila mimi kusema kweli sijawahi ku experience wala hata ikitokea kwangu ni kawaida tu. Siwezi nikatumia kama issue fulani nifike sehemu fulani, hapana.
Ukaribu wako na Marioo kwa sasa hivi ukoje? Tunafahamu baadhi ya kazi nyingi ambazo zilikutambulisha mwanzoni kwa ni katika videos za Marioo. Sasa hivi ukaribu wenu ukoje?
Ah, ukaribu sio kivile. Si unajua tena mtu akishasogea sehemu. Kwa hiyo inakuwa sio kivile.
Sitaki kuamini.
Sina maana mbaya wala Marioo hajawahi kuwa kwamba mshikaji wangu, kwamba mshikaji wangu ile kwamba mshikaji, hamna. Tumekutana kwenye kazi ile ya nyatu nyatu ambayo alifanya na Jinako. Hivyo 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 mwisho wa siku kwa sababu anakutana na watu wapya kila siku, alafu na mimi sio mtu wake labda wa karibu ile kivile, kusema kwamba hata nani ndio hivyo. Kwa hiyo hamna issue yoyote ile.
Msanii wa karibu sana ambaye ni mshikaji wako nani?
Ah, Kusa. Kusa. Kusa ni yani sio mshikaji tu, yani kama ndugu yani. Tunashare vitu kibao yani. Tukiachana na muziki, masaa mengine ananisupport na nini hivyo.
Ushikaji ulianzia wapi? Kuna kelele ambayo ulishiriki kama pia kaka wa Ruby au ulianzia wapi?
Ah, ushikaji of course ni kwenye yani ukiachana na kelele, kabla ya kelele yani kuna ni kwa kipindi uko na mahusiano na Ruby.
Nilikuwa pia kama stylish ambao nilikuwa nawavalisha kwenye baadhi ya project zao, show, video na nini issue kama hizo. Lakini pia ile video nilivalisha, sometimes nakuwa na design pia. Nilivalisha, yani unavyoona nguo zote nini ni mimi kila kitu. Kwa hiyo ndo ushikaji ukawa hivyo hivyo mpaka leo. Yeah.
Sasa hivi tumehamia kwa auntie, so huko kule kule. Anapohamia bosi naona hamia.
Fresh kwa sababu ndo boss sasa nitafanyaje? Ndo hivyo. Alafu mwisho wa siku haya ni maisha tu. Alafu ni mahusiano.
Okay, kwa hiyo issue za kumvalisha Ruby sasa hivi hamna tena. Au unaweza kukaa na Ruby pia akikuhitaji kwenda kumvalisha, unamvalisha labda au inakuwa?
Sasa hivi hapana, kusema kweli. Nisiwe mnafiki. Baada ya yale mazingira kutokea, Ruby alini block kuanzia Insta, kumpigia kawaida, kila kitu yani, kwamba sina nani naye kabisa yani. Kwa hiyo simvalishi wala nini.
So wewe pia ni moja kati ya watu labda ambao walichangia Kusa kwenda kwa auntie, that's why akakublock, au ni kawaida ya wasichana wanapokuwa na break up wana block hadi washikaji wa karibu wa watu wao, Mike wao?
Kwa mazingira yalivyotokea, kwa sababu nilikuwa na ukaribu sana na mshikaji, kwa hiyo ndo mwisho wa siku nahisi akahisi labda mimi ni moja ya vyanzo labda alikuwa anashiriki, akaamua kufanya vile. Ila hamna kitu kingine chochote yani, wala mimi sijui yani unajua mahusiano usiku kuingilia issue za watu.
Sawa. Au usiku ingine, lakini naomba ila hapa niliombe kwako sababu ni mshikaji wa karibu pia. Umekaa nao pia na juzi kwenye 40 tulikuona ya mtoto of course, Norman. Nipe utofauti wa Auntie Ezekiel na Ruby ulivyoishi nao wote wawili. Ni muelezee Auntie Ezekiel tofauti yake na Ruby ni ipi? Ukiwa kama shemela, si unajua ile wa karibu.
Niwe mkweli tu, kusema kweli auntie yani sijawa naye karibu kivile, kulingana na mazingira na nini. Kwa hiyo siwezi nikamzungumzia kwamba sijamjua ile lakini ni mtu yuko peace, yuko poa na nini, ana support pia.
Ila Kusa anaonekana kuwa na furaha zaidi akiwa na nani na Auntie walivyokuwa nyuma kwa.
Sio kweli mzee wangu. Siwezi kuzungumzia kabisa. Siwezi, yani sijui yani mwenyewe, si unajua mahusiano tena, inakuwa ni kipengele. Yaani inakuwa ni copyright hiyo. Sije nikaisha. Sije nikaisha mzee wangu.
Haina noma. Tuliona kwenye video mbalimbali ya Mbosso ulikuwepo, lakini pia video mbalimbali za Wasafi, na juzi kati pia tulikushuhudia kwenye uchukuaji wa tuzo of course, ilikuwa ni Consumers Choice Award, ukamchukulia Kenny. Tumekuona kwenye video ya Sukari ya Zuchu, na moja kati ya clip ama moja kati ya picha ambayo imetembea zaidi ni ile ambayo unaonekana umesimama kwenye maji ukiwa umevaa suti, ambayo watu wameizungumzia tofauti kidogo kuifananisha na clip ambayo ilitumika pia kwa msanii Harmonize kwenye Ushamba, au sio? So ningependa kufahamu kwanza wazo la kufanya vile lilitokea kwa nani, kwako ama kwa director?
Siku zote unapokuwa location kwenye kushoot, yani wewe modo unakuwepo, yani sijui kama, yani sijui nisemeje, kama mtoto mdogo yani. Unaweza kuambia bana, fanya hivi, simama hivi, simama hivi, simama hivi. Kwa hiyo yani models hauruhusiwi kabisa ni kutoa idea yoyote location. Kwa sababu wale mpaka wameandaa ile location, washafanya hivyo wenyewe wanakuwa washapanga yani. Hiyo ni director na uongozi wake mzima hivyo. Kwa hiyo modo pale hauruhusiwi kabisa yani. Hawezi kutoa idea eti oh bana iwe hivi na hivi. Kwa hiyo
So nipe story kidogo, yani ulivyofika location kwa hiyo siku ambayo mlishoot ikawaje? Yani ulivyofika ukaambiwa vaa suti, sasa ndio hii hapa, oya kidimbwi kile pale ingie.
tumefika pale kwa sababu kulikuwa kuna scene tofauti tofauti ambazo mtu anatakiwa utokee na nguo, unaona. Kwa hiyo ilipofika ile scene kwa sababu tulikuwa watatu mamodo wa kiume pale. Unaona, kwa hiyo kwamba bana, sasa nyie vaeni suti, vaeni ingieni pale hivi kwenye mto.
Kenny aliwaambia mvae zile suti au mlikuwa mshaandaa suti?
Tulikuwa tushavaa. Kwa hiyo tushavaa, kwamba bana ingieni pale. Kwa hiyo tunaingia tukapiga shoti pale tukamaliza.
Wakati unaingizwa kwenye kile kidini, ilikuwa ni dimbwi au ilikuwa ni just
Ile ni kama bwawa fulani hivi, man made, lakini ni bwawa yani ametengeneza mtu yani.
sawa sawa? Kwa wakati unaingia ulikuwa ushapata picha kwa mbona kama inataka kufanana hivi na hii clip ya Harmonize au vipi? Wewe kama wewe kwanza.
Wakati naingia pale, of course, lakini siwezi kusema kwamba inafanana. Kuna utofauti mkubwa sana. Kwa sababu sisi tumeingia kama casual, jamaa aliingia official. Si unajua? Sababu mimi nadili sana masuala ya suti. Yaani kwenye swala la suti undanganyi kitu chochote, unaona? Kwa hiyo unavyoona pale jamaa aliingia na tai, sijui aliingia na tai, yani kaingia yani mtu ambaye kama official kabisa nikapangilia. Lakini unapozungumzia swala la casual au sisi tulivyoingia mle kwenye maji, tuliingia suti kwa sababu suti ni kitu chochote. Ndio maana unakuta kuna jumpsuit, kitu chochote kishakuwa top and down yani. T-shirt labda na yani juu na chini vikishafanana Ni suit. Ndio maana kuna jumpsuit, kuna sijui track suit. Kwa hiyo sisi tuliingia na suti kwa sababu ile of course ni top and down, imefanana. Ile ilikuwa ni casual kwa sababu unaona tuko vifua wazi, hatuna yani, hatujavaa chochote, hatuna accessory yoyote kwamba tumevaa sijui miwani sijui nini. Azewe kwamba ni watu ambao tulikuwa tunapita labda tunavuka ule mto hivi.
Hapana, mlikuwa mvuki.
Hatujakamia yani. Yani ni kwamba issue ilikuwa simple.
Unajua watu wana complain nini kwamba ile mlivyokaa, yani ule ukaksi fulani no macheko ulisogezwa hivi, mzee wangu umenuna sana. Na ukiangalia pia kwa Harmonize kwa ongei chochote. Amenuna afu amesimama vile vile. That's why watu wakasema, mbona kama vile ubunifu hapo umeshindikana hivi.
Mimi pale kusema kweli sio mzungumziaji sana, siwezi nikawazungumzia washikaji wale Zoom, lakini mimi naona pale utofauti ni mkubwa sana kwa sababu jamaa aliperform nice kwenye ngoma yake, Harmonize aliperform. Sisi hatuja perform. Angekuwa kasimama Zuchu mle ndio ungesema labda sio na nini, lakini sisi hatuja. Alafu ni kitu cha kawaida, ni idea ambazo zipo tu tofauti tofauti.
So ulipoanza kukutana na picha ambazo inawekwa picha yako, inawekwa ile Harmonize, ulireact vipi?
Ni react kawaida tu kwa sababu si unajua wambea wapo pia, wazee wa kuchokonoa vitu nini. Kwa hiyo niliona ni kitu cha kawaida, afu ni kitu ambacho kwa nahisi kwamba kitatokea kwa mazingira kama hayo. Kwa hiyo sikushangaa.
Kenny ana comment gani kuhusiana na hilo akiwa kama ni brother? Kenny.
Sijajua chochote, afu sijamsikia akizungumzia chochote kuhusu hicho mpaka sasa hivi.
No,
Kingine naye Ken unamjua. Ken ni mnyama sana, afu ni mmoja kati ya madirector Afrika ambao wana idea kubwa sana. Kwa hiyo mtu akisimama ukasema oh pale design kama sijui Ken sijui kako, ni unaona mtu inabidi urudi tu mtu ajicheke mwenyewe, usimcheke, yani ajicheke tu mwenyewe. Sababu labda ukiangalia Ken mazingira aliyofikia, watu ambao washafanya nao kazi Afrika, matuzo aliyobeba na unyama ambao bado anaufanya kwenye mavideo, huwezi ukamcompare yani. Siwezi kusema kwamba yani huwezi ukamcompare kwamba eti oh ni mtu wa kucopy idea. Hamna kitu kama hicho. Sema ni vitu ambavyo vipo. Alafu sidhani kama tulikuwa tushutie bali kwamba naona tu mwenyewe dada bana, ingieni hapo tutishe fresh. Yaani kwake ilikuwa ni simple yani.
conclusion ni kwamba hazijafanana, si ndio hivyo? Tumalize utata.
Yaani utata ni kwamba hazijafanana. Yaani kwamba labda idea labda ni kwamba kwenye maji tu.
Wewe
Unaona labda idea labda kwenye maji hivi, lakini sio kwamba eti kwamba oh sijui kwa sababu jamaa kule na sisi ndo tukatisha vile. Hapana, Ken mnyama sana bro. Wewe mwenyewe unajua.
Yeah, najua. So suti sawa, lakini ulikuwa uko casual si? Yeah.
Yani sisi ni kwamba ni top and down yani. Nimevaa, yani naweza nimevaa msuruali, nimevaa na kitu juu, blazer ila kiko in form of suit, yani kama koti vile. Tumesimama pale vile. Of course ni suit yani, ila tuko vifua wazi. Unaona? Kwa ni kitu yani vitu ambavyo sio. Ila ukiangalia mjomba kule ameingia akapiga tai nini, yani mazingira yote, yani kama mtu yuko official kutoka ofisini, bwapi yuko kwenye bwawa, unaona? Ila sisi tuko yani tuko kaa, yani tuko kawaida sana normal. Kwa hiyo sika compare afu ukasema sijui na nini, hamna.
Sasa tumeona video kubwa tayari umeshashiriki, umefanya kazi na Diamond, Zuchu, kama hivyo Mbosso na wengine wengi pia kina Marioo na nini. Imefungua milango mingapi kwako na imekuletea sasa hivi faida gani mpaka sasa?
Faida kusema kweli ni kubwa. Afu kwa mazingira ya kawaida mtu anaweza kuona kama faida hamna, ila faida ni kubwa. Unakutana na watu tofauti tofauti, idea tofauti tofauti, unaona? Unakutana pia na siwezi kusema ni makampuni au unakutana labda nini, yani ni baadhi ya watu ambao wanaweza kukupa michongo midogo midogo ukaendelea kupata tonge kuishi mjini. Kwa mfano kama uambasada wa kitu fulani, japo inakuwa ni kimya kimya hivyo, lakini mtu maisha yako yanakuwa yanaendelea na watu wanazidi kukuamini kulingana na yale mazingira ambayo unakuwa unatokea.
Alright, mbali na kuwa karibu labda na Kenny kama ambavyo tulikuwa tunashuhudia kama brother na nini, lakini kufanya kazi na wasanii wakubwa, ukiangalia kina Zuchu na nani, watu walikuwa wanajiuliza huyu jamaa ukaribu wake na Wasafi, lakini pia ukaribu wako na Zuchu ukoje?
Yani kusema kweli sina ukaribu wote na Zuchu. Afu sina ukaribu na Wasafi, labda kidogo na ukaribu na watu wa Zoom, ya Zoom Extra. Ndio maana ndo kama hivi yani. Kwa sababu ni kitambo kidogo tuka tumenania, ila kusema kweli sina ukaribu wote na Zuchu wala Wasafi.
Sema ile kuonekana onekana mara kwenye ile nyimbo ya Mwanza ya Rayvanny pamoja na Diamond ukaonekana, ila pia kwenye hii mara ya Mbosso mara Zuchu, watu wanahisi kama vile huyu jamaa amebase sana Wasafi.
Hapana, ni idea. Afu wale wanafanya video nyingi sana. Hata kama yani Ken aangalii kwamba tunafahamiana sio na nini ndo akucheki. Yani anaangalia pale muda unapofika sahihi kwamba unahitajika, anaona hapa bwana naweza nikamtumia backup. Lakini sio yeye tu, kuna watu wengi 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 pale, wakina Dallas, wakina Kanjo, washikaji pale wanani, unaona? Kuna mshikaji wakina nani Gray, unaona? Washikaji ambao wanadili na hayo maswala. Kwa hiyo wanaangalia sio Kenny tu. Unakuta kuna mtu ambaye bana tumshtue mtu fulani. Unaona? Kwa mtu mwisho wa siku mtu unafika pale Unapewa kazi. Unaweza ukaitiwa kazi kumbe sio Ken kabisa. Sababu kuna video moja mshai kufika ni kwa sio, yani ni kwa Ken hajanishtua. Kwa mtu tena kuna mtu baki na mwanangu kuna project hivi na hivi ilikuwa ya Diamond. Japo nilifika kwa kuchelewa hapa. Kwa ile scene yangu yakuta kaishawekwa kwa mtu mwingine. Unaona? Kwa sababu unajua mjomba yuko on time. Yaani akisema saa 2, saa 2 kweli. Kwa sababu nimezoea nimefika location kwa saa 2, mtu anafika saa 3, afu nakuta bado mnaweza mkafika saa 3 afu mkakaa masaa 3 hamjashoot, ngoja kushoot saa 6. Unaona? Kwa hiyo mimi nikajua ndo zile, yani nikachelewa kidogo nikakuta mjomba washaanza shaweka mtu mwingine pale. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa ile video sikushtuliwa na Ken wala mtu yote anayemjua, labda kuna mtu tu baki walimcheki bana itafuta watu na hivi. Kwa hiyo ndio hivyo.
So wanakupataje kwenye platform zako, labda Instagram na sehemu nyingine ambazo wataweza kukupata kikazi na kila kitu pia?
Kikazi mimi na yani kwanza platform zangu napatikana kama Instagram sana sana ndo nimebase kama Beka 360, yani Beka 360, unaona? Alafu pia katika kikazi pia napatikana kama Suits Mokawea TZ, kwenye masuala ya suti na nini hivyo. Pia na wanawake Kariakoo, yani CEO wanawake Kariakoo, mavazi nguo za kike na nini hivyo. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo napatikana.
Sawa sawa bana, outfit yako leo naona nikaisimamia hii mzee. Naona nimeangalia kwa muda mrefu sana mzee.
Hii mimi mwenyewe, so, kwamba mimi mwenyewe stylish, unaona?
Hii inaitwaje?
Hii minyoosho for life hii. Hii minyoosho mzee wangu, unaona sisi unaweza ukaicheki. Kitu fulani cha dogi dogi.
Eh bana, huyo ni Beka 360. Utata tushaumaliza kwamba hakuna kinachofanana. Pia asante sana kwao Msukuma Cutting TZ kupitia Instagram, lakini ndipo ambapo tulipo hapa, so Msukuma Cutting Barbershop kwa kusababisha mpango mzima na muonekano mzuri, pia sehemu fulani fresh ambayo huduma zake ni nzuri sana, huwezi jutia. Yani mzee wangu, ukiingia hapa unabadilisha hali ya hewa. Hii ni kiboko ya maex, unakuja hapo unatengenezwa pia watoto wakali nini, unanyolewa na kila kitu pia, sio inakuwa ni fresh na ukawa mzuri kabisa ukashine just like this. Ni hapa hapa wanafahamika kama Msukuma Cutting Master, wanapatikana Instagram kama Msukuma Cutting TZ, lakini pia location yao ni hapa hapa panafahamika kama Mwenge Mpakani. Ukifika hapo ulizia kwa Msukuma Cutting Barbershop, uje utishe na uweze kung'aza kama hivi, ili tuweze kujua inakuwa. Naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kwa Mr. HD himself. Anaitwa JM John Mwonga behind the camera. It is what it is. This is Mwendokasi Exclusives. We out here.